Yes, mambo vipi? Clement Mzize, yani kiukweli kwangu mimi upande wangu mimi najisikia unyonge sana kumwona Clement Mzize na dirisha hili ana ofa ya kutoka nje ya Tanzania hata moja. Najisikia unyonge sana. Zile zote zilizokuwa kati ni propaganda kwamba oh, Clement Mzize atakiwa wapi, atakiwa wapi. Propaganda. Ana hata moja ofa ya kwenda nje ya Tanzania kwenda kucheza soka la kulipwa. Nimejisikia unyonge sana. Na hapa naona tatizo lipo kwa mawakala na yeye mwenyewe. Naweza kusema hivyo kwa sababu kama Clement Mzize na yeye alikuwa anashinikiza nataka kwenda nje ya hapa, mawakala wake wangekuwa bize na yeye mwenyewe tungeona element za kweli yeye anataka kwenda hapa. Mfano mdogo, sasa hivi kuna dogo mmoja anaitwa Sabi Simon, yupo RB Leipzig, anagomea mpaka kwenda pre-season, anataka kuondoka aende Uingereza. Kashaona malengo ya kwamba hapa nishamaliza, sasa hivi ni muda wa kwenda mbali zaidi ya hapa. Lakini kwa Clement Mzize imekuwa sivyo hivyo. Yupo, hakuna hofa hata moja ya kutoka nje. Yaani msimu ujao yupo Clement Mzize. Na ndio kijana ambaye tulikuwa tunasema tunamtegemea, ni kijana ambaye tulikuwa tunasema yes, huyu ataleta chachu fulani, ataleta usamani fulani, lakini imekuwa tofauti. Mpaka sasa hivi ofa yoyote hakuna iliyokuwepo, yupo tu, na hata bado ataendelea msimu ujao atakuwepo Yanga. Ni jambo la aibu. Bwana mdogo kama huyu kaonesha kiwango kikubwa misimu zaidi ya mitatu,